Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu katika vitu alivyonitendea kwenye familia yangu.
Ndiyo mamangu.
Mtoto wangu ameweza form 4, marks zake alizopata zilikuwa sio za kuridhisha.
Ndiyo.
Akanipigia simu alikuwa kwa babake. Mama, marks nilizopata nimeambiwa naweza kaenda chuo. Lakini sikupenda hivyo na nilikuwa natamani niende form 5 na 6.
Ehe.
Nikamwambia haina shida.
Ndiyo.
Kama majibu yatatoka tena kwa Mungu, kama utachaguliwa tena, kama hautaenda 5 na 6, baba anaweza kufanyia mpango hata uende ya private. Huyo mamako amesema hivyo, mimi sitakupeleka huko. Akampeleka ufundi wa cherehani.
Akampeleka ufundi wa cherehani.
Kwa maana amejua kwamba huyo ataenda tu chuo.
Ehe.
Kwa hiyo akamseti mtoto pale, akawa amependa ufundi wa cherehani. Ameenda ufundi wa cherehani, akawa sasa amekuja huku kwangu.
Ehe.
Alipokuja huku anasema, "Mama, unajua baba amesema hawezi kunipeleka mimi hata shule ya private."
Ehe.
Nikamwambia haina shida, majibu bado hayajatoka. Kwanza siku akanipigia simu akaniseti na mimi.
Mhm.
Akaniambia unajua kusoma sana sio ndo kupata kazi sio nini. Mimi nimwambia tu asomee ufundi wake, baadaye nitamnunulia vitambaa nifungulie.
Asome ufundi wa cherehani alafu aanze kuweka viraka kwenye nguo na nunulia matendo.
Basi
Utaweka viraka uweze kuwa na maisha kweli wewe. Endelea.
mimi sasa kimesha nikawa nimeanza kuja hapa. Nimekuja hapa na mwanangu, tumeingia mara ya pili. Siku tulikuwa tunatoka tuko maeneo ya hii shamba hili.
Ndio.
Nikamwambia mwanangu usihuzunike sana. Majibu bado hayajatoka. Unaweza ukashangaa unaenda. Unaenda form 5 na 6. Akaniambia nini? Mama zile max sijui. Nikamwambia haya. Nikapata Jumapili nyingine tena tumekuja tena hapa kanisani, nimerudi nyumbani nimepata chakula nikala nikapumzika zangu.
Ndio.
Kidogo mwanangu anakuja ananiita, "Mama, mama." Nikamwambia niache, nikamwambia niache, nimechoka mimi. Nimechoka kwanza yaani na mawazo mawazo tu. Akaniambia mama, shangazi anapiga simu. Nini? Anaambia mwanao anaenda form 5 na 6. Njombe. Nikamwambia tumeona mwanangu. Nikamwambia haya, huyo babako alikuwa anasema atakupeleka ufundi, imekula kwake. Maana leo hela zake zitaisha.
Inawezekana.
Na hivi ninavyokuambia, mwanangu leo ameenda kuripoti shule Njombe na ameniambia mama atakuletea division 1 ya 5 na 6.
Ndio. Wow. Jesus. Amen. Amen. Hongera sana sana.
Jamani, Mungu yuko hapa.
Amen.
Haya, yuko Mungu kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilikuja hapa nikasema ngoja nikajaribu.
Alikuwa anakuja kujaribu kumbe
Nikasema ngoja nikajaribu.
Ehe.
Mwanangu yeye ni binti kwa miaka 16. Anambia mama, na mama wa kanisa.
Ndio.
Nikamwambia hivi, watu wanaenda kwa waganga wanabadilisha waganga. Sasa mimi kubadilisha kanisa shida iko wapi?
Ndio.
Basi nikawa nakuja na yeye anajifanya anaenda kwenye hilo kanisa lao, anajifanya anaenda siku nyingine, anaenda siku nyingine. Lakini mpaka hivi ninapokuambia, na hapa mbele ya Mungu amenipigia simu asubuhi, mama, nenda kwa mchungaji.
Ndio. Ndio. Ehe.
Mama, nenda kwa mchungaji kaniombee na umsaidie sana mchungaji.
Amen.
Ameanza kuamini na yeye.
Amen.